Sehemu ya tatu kwenye uponyaji. Sehemu ya tatu kwenye uponyaji. Nasema Mungu ana mapenzi matatu. Mapenzi matatu ya kumponya mtu. Hatuwezi kusema uponyaji tusione udhihirisho. Tunaposema uponyaji tunahitaji watu waliopona. Tunahitaji udhihirisho. Amina. Mungu akifunua. Kwa hiyo jambo la tatu nikakwambia, Mungu anataka akupe afya. Sema Mungu anataka anipe afya. Tumeona hata huu ushuhuda. Mtu hawezi kukaa ICU wiki mbili akatoka mzima. Ni neema. Ni neema tu, ni neema tu, ni neema tu, ni neema. Mimi nakuogopa kule. Nakuogopa sana. Kwa hiyo Mungu anataka akupe afya. Anataka akupe nguvu. Kwa hiyo tutakwenda na Isaya 26 mstari wa 3, tunaendelea. Mungu yuko makini sana kumponya mtu wake. Mungu yuko makini sana. Mungu yuko makini. Naomba nisomee Isaya 26 mstari wa 3. Tusome wote, tuanzie hapo ili twende kwenye ukombozi sasa. Natamani hii ni neema imepita ya uponyaji. Wiki tatu Mungu anaachilia nguvu zake. Usipojiconnect hivi ukatoka hapo, unaweza sasa ndio unataka kuponya, hapo Mungu ameshatoka anaenda na sehemu nyingine. Kwa hiyo kila kitu huwa kina majira yake. Mhubiri 3.
Neno la Bwana linasema,
Isaya 26 mstari wa 3.
kitabu cha Isaya 26:3, neno la Bwana linasema, nitamlinda yeye ambaye moyo wake
Ndio. Nitamlinda. Sema nitamlinda yeye ambaye
nitamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea.
moyo wako unamtegemea nani? Maisha yako unamtegemea nani? Inawezekana unamtegemea mganga, lakini angalia nani kamuumba mganga. Nategemea unategemea miungu. Nani kaumba hiyo miungu? Anasema nitamlinda yeye ambaye anamtegemea nani? Maisha yako yote lazima umtegemee Mungu. Watoto ulio nao lazima umtegemee Mungu. Ndoa ulio nayo lazima itegemee Mungu. Kazi ulio nayo lazima itegemee Mungu. Unapaswa useme amina ili iwe kwako pia. Najua ukinyamaza maana yake unapingana na kile Mungu amesema. Ndio maana ukiingia kwenye kanisa la kinabii kuna kelele nyingi sana. Mungu ni wa kelele, ni wa shangwe na vigelegele na vigelegele. Nitamlinda. Mungu ana ulinzi.
Amina.
Oh yeah. Mwambie jirani yako, lazima uwe na imani
Lazima uwe na imani
ya kujua ya kwamba yuko mlinzi.
ya kujua ya kwamba yuko mlinzi.
Na mlinzi ni nani? Mungu mwenyewe. Anasema nitamlinda. Rudia tena. Anasema
Nitamlinda yeye ambaye.
anayenitumaini, anayenitegemea mimi. Haiwezekani ukawa na falme mbili. Haiwezekani. Mungu anataka umtegemee yeye. Chochote unachofanya mtegemee. Mtoto ameumwa, tegemee Mungu. Mtoto ameumwa, mtegemee Mungu. Usiende kutafuta miungu mingine, itakutesa.
Ana kero. Sema mchungaji anatufuatilia. Lakini mchungaji amewekwa kwako. Amewekwa kwako akuangalie, akuoneshe njia. Ni ipi unapaswa kuiendea na ni ipi unapaswa usiiendee. Hauendi tu kama nyumbu. Unajua ukiambiwa wewe ni nyumbu ni tusi kubwa sana. Unajua nyumbu akipita hapa kuna shimo la maji na atakayekuja anapita pale. Akikuta mamba, huyo akiliwa na mamba na yeye anakuja anapita hapa. Hana akili ya kupita pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe na imani mpaka ili Mungu akufungue. Tunaposema nguvu ya uponyaji kwa Mungu, lazima uwe na imani. Imani ndio inamshawishi Mungu alete uponyaji. Sema amina, wewe unanisikia? Lazima, lazima. Pointi nyingine, Mungu hafanyi kitu bila mkakati. Mungu hafanyi mtu bila mkakati. Mungu ana mkakati. Amekufanya uwe tajiri, ana mkakati na wewe.
Amina.
Kama alivyokuwa na mkakati na yule punda. Akamwambia jamani, nyie wanafunzi nenda. Mkienda mahali mtamkuta punda amefungwa. Na mfungue. Wakiuliza mnampeleka wapi? Mwambie Bwana ana haja na. Kwa hiyo hapa point unayopaswa uandike, Mungu hafanyi kitu chochote, Mungu aponye mtu kwa kawaida, Mungu ambariki mtu kawaida bila mkakati. Sema bila mkakati. Akiamua kumponya ana mkakati. Zaburi 103 mstari wa 7. Ndio maana mwingine analazimisha apone, apone, Mungu nipe, Mungu nipe, nipe utajiri, nipe utajiri. Mungu akikuangalia mkakati ulio nao uko kinyume na yeye. Mungu nipe duka, Mungu nipe duka. Akiangalia mkakati ulio nao utaacha hata kanisani wewe. Mkakati, Mungu ana mkakati. Mungu ana mkakati, Mungu ana mkakati. Tena mkakati wa Mungu ni hatari sana. Mungu ana mkakati. Mungu ana mkakati. Zaburi 103 mstari wa 7.
Zaburi 103:7, neno la Bwana linasema, alimjulisha Musa njia zake,
Neno la Bwana linasema alimjulisha Musa njia zake,
wana wa Israeli matendo yake.
wana wa Israeli matendo yake.
Bwana amejaa huruma na neema,
Bwana amejaa.
huruma na neema.
Angalia alivyojaa huruma. Kitu cha kwanza akamjulisha njia. Njia zako ni zipi mimi ambazo nataka Mungu akujulishe? Njia zako ni zipi unazozipitia? Njia zako za wokovu ni zipi? Njia zako ili Mungu akuponye ni zipi? Ndio maana nimekwambia Mungu afanye jambo kabla hajakujulisha njia. Halo? Hiyo imekaa vizuri eh? Amina. Njia. Kwa hiyo akiamua kukuponya ana mkakati. Mungu alikuwa na mkakati na Musa. Hata Musa, historia ya Musa wote mnaijua. Musa aliokotwa kwenye kisafina, lakini Mungu alikuwa na mkakati na Musa ili asipotee, ili asiuawe. Mnakumbuka hiyo historia, watoto wa kiume walikuwa wakizaliwa wanakufa, wa kike wanakaa. Lakini kwa nini Musa kufa? Mungu alimjulisha njia ya kwamba ndiye atakayekuwa mkombozi kwa wana wa Israeli. Sema amina kama uko mahali hapa. Mungu ana mkakati. Mungu anakujulisha njia. Una watoto lakini kuna njia ambayo itapita kwa yule mtoto kwa ajili ya kukomboa boma, kwa ajili ya kukomboa familia, kwa ajili ya kukomboa taifa, kwa ajili ya kukomboa kanisa. Mungu ana mkakati. Mungu ana mkakati. Tunaposema uponyaji, Mungu anakuponya lakini ana mkakati na wewe.
Amina.
Mungu ana nini? Mkakati. Mkakati. Hauruhusiwi kutembea. Andika hiyo point.
Hauruhusiwi kutembea kwenye mapenzi ya Mungu bila kufuata njia zake. Andika hivyo. Hauruhusiwi kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Hebu shika masikio, nasikia uzito. Sema, ee Bwana Yesu, niondolee hilo kwenye maisha yangu. Leo nahitaji uponyaji, lakini wingu langu ni zito sana. Ee Bwana Yesu, niondolee uzito kwenye moyo wangu katika jina la Yesu. Amen. Uzito. Kwa hiyo hii pointi ishike vizuri. Hauruhusiwi kutembea katika mapenzi ya Mungu bila kufuata njia zake. Sema njia zake. Mungu ana njia zake na shetani ana njia zake. Njia za shetani ni njia za uharibifu, lakini wengi watapitia kwenye njia za shetani kwa sababu ni njia ambazo zinaonekana zina uzuri fulani, zina mafanikio fulani, zina ubora fulani, lakini ni njia za nini? Za upotevu. Ni njia ambazo kwa macho ya damu na nyama utaona ni vyepesi, lakini ni njia ngumu sana ambazo Mungu anazichukia. Mungu anachukia njia mbaya. Mungu anachukia njia za mtu wa dhambi. Mungu anachukia mno mno. Ni vile tu Mungu akufungue macho ili uweze kuona. Mungu ni mchoyo katika matendo yake kama haujafungua katika njia zake. Andika hii point, nataka uishike. Iko hivi: Mungu ni mchoyo. Mwambie jirani yako Mungu ni mchoyo. Kuna watu wanafikiri Mungu sio mchoyo. Mungu ni mchoyo. Mchoyo kabisa. Mchoyo. Yapo hapa tumeambia Mungu ni wa rehema, lakini saa nyingine Mungu ni mchoyo. Mungu ni mchoyo katika matendo yake kama hujafungua katika njia zake, kama hujafunguliwa katika njia zake.
Amina.
Mungu ni mchoyo kukupa njia zake
Amen.
kama hujafunguliwa kwenye njia mbaya. Mungu ni mchoyo. Mungu ni mchoyo. Isaya 55 mstari wa 8. Tunatamani Mungu atufungue. Mtu anasema mimi sina vifungo. Wewe vifungo vingi. Kuna wengine wana vifungo vya mababu na mabibi, wengine wana vifungo vya wenyewe ndani yao, mioyo yao. Kuna mtu ana kifungo ndani cha ila. Kuna siku nimefundisha ila. Ni bora mchawi anayeloga hadharani kuliko mtu mwenye ila. Mwenye ila anakutafuna taratibu, na siku ukimgundua hautaamini. Haleluya. Isaya 55 mstari wa 8.
Kitabu cha Isaya 55:8. Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema
maana mawazo yangu si
mawazo. Mwambie jirani yako mawazo. Jaribu kumgusa hapo, mwambie mawazo yako yanawaza nini sasa? Amesema yanawaza nini? Inawezekana mawazo yako uko kanisani, lakini mawazo yako hayako kanisani. Na Mungu anaheshimu mawazo ya Mkristo. Mungu anaheshimu mawazo ya mtoto wake. Sisi ni watoto na Mungu ni baba. Kwa hiyo chochote tunachokitaka kwa baba tunaenda tunamuomba.
Amina.
Kwa hiyo yeye ndiye ana maamuzi ya kutupa au kutokutupa. Yeye ndiye ana maamuzi ya kutuponya au kutokutuponya. Yeye ndiye ana maamuzi. Kwa hiyo ili ya kuponya anataka zile njia mbaya umeziasi. Sasa huwezi kwenda kwa Mungu na njia zile zile. Sema njia za asili. Njia za asili, matendo ya asili, roho za asili. Halo? Ehe, endelea kusoma.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Mawazo yangu sio mawazo yenu.
wala njia zenu si njia zangu.
Njia Nimekwambia Mungu akitaka kubariki, cha kwanza anaangalia njia za mwenye haki. Halo? Lazima Mungu akitaka kukuponya kwenye engo lolote, kumbuka niko kwenye nguvu ya uponyaji. Ili Mungu akuponya, anaangalia njia, ana mkakati. Hivi wakati Mungu ananiponya, aliangalia mkakati, tengeneza mkakati, na mkakati wake akaniambia utanitumikia. Nilipoleta kiburi akasema utanitumikia. Utanitumikia. Sasa kuna mtu Mungu anaangalia njia zake, anamwambia wewe utasimama sehemu fulani kwa ajili ya kunitumikia. Kwenye karama fulani nilifundisha uamsho. Wengine ndani yake ana uamsho wa kusapoti kazi ya Mungu. Akiona kazi ya Mungu inadumaa, yeye anakuwa sharp. Na huo ni wito, na huo ni mkakati. Haleluya. Ni mkakati ulikuwa kwa kina nani? Kuna mtu mmoja anaitwa Akida. Alikuwa hajaokoka, lakini Mungu alikuwa na mkakati naye. Akida akajenga madhabahu, alafu wale watu wakamwambia hatuna pa kuabudia, sisi tunaabudu chini ya mti. Mkakati aliyokuwa nao Akida, akaenda akanunua ardhi, akajenga hekalu, akamaliza akawakabidhi. Angalia, siku ya siku imetokea, mtoto wake anaumwa, watu wakakumbuka kuna mtu aliyetujengea madhabahu anaitwa Akida. Wakamwambia Yesu, kuna mtu mmoja alitujengea madhabahu, lakini mtoto wake yuko kwenye hali mbaya, anaumwa sana. Yesu akaahirisha safari alipokuwa anaenda, akaamua aende kwa nani? Kwa Akida. Wakati anapanga kwenda kwa Akida, oh, Akida akajua ya kwamba Yesu akija hapa mimi sijaokoka, mimi nilipagani. Najua alichosema. Alisema wewe una ufalme na mimi na ufalme, wewe una jeshi na mimi na jeshi. Ukisema nenda na wanaenda, ukisema rudi wanarudi, lakini sema neno moja na roho yangu itafanya nini? Nguvu ya imani. Mpagani anaamini, lakini mtu aliyeokoka hana imani. Hata saa nyingine ukimwambia umeshapona, anasema mbona sijaguswa hapa? Umeshapona. Mbona bado kuna kichomi? Lakini angalia Akida alisema, sema neno moja na roho yangu itafanya nini? Yesu akasema sijawahi kuona mtu mwenye imani ya namna hii, sijawahi, sijawahi. Yesu akastaajabu. Yesu akafanya nini? Na yule kijana akawa mzima. Kuna mtu ananielewa? Akawa nini? Mzima. Kwa hiyo Mungu akitaka kukuponya ana mkakati, kama alivyokuwa na mkakati kwa nani? Kwa Yuda. Mungu alikuwa na mkakati kwa Yuda, lakini Yuda ndo alijinyang'anya nini? Heshima. Yuda alijinyang'anya nini? Upako. Yuda alijinyang'anya nini? Nafasi. Alikuwa na mkakati sana. Kama asingekuwa na mkakati na Yuda, asingemkabidhi hata mkoba wake aubebe. Sanduku la agano anamwambia beba. Ana mkakati huyu naye. Angalia, Mungu ana mkakati na Yuda, lakini shetani ana mkakati pia na nani? Ndio maana saa ya kuponywa, angalia sana. Inawezekana umeponywa kwenye uchumi, kumbe na shetani ana mkakati na ule uchumi wako. Mungu amekupa uchumi, mkakati wake ni kazi ya Mungu isirudi nyuma. Mkakati wake kazi ya Mungu isidumae. Mkakati wa Mungu, kazi ya Mungu ing'ae. Kazi ya Mungu iende mbele. Kazi ya Mungu itangazwe. Niwaulize swali. 1, 2, 3. Wangapi jana Jumamosi wameenda kwenye uinjilisti? Kwa miguu yao. Si hatujawa na vyombo? Si hatujawa na magari? Halo? Wangapi wameenda kwenye nani? Kwenye uinjilisti? Halo? Angalia kanisa lilipolala. Hii roho ya usingizi. Kama utaenda kuvuna kondoo, ndio hiyo mamlaka tumepewa na Mungu. Enendeni ulimwenguni. Mungu ana mkakati, anapokuokoa wewe, anataka na wewe uwe barua kwa wengine. Mungu ana mkakati, tupeleke habari njema. Mkakati wale wana mpango na Mungu, wale wana makusudi wameitwa. Ukiona upeleki habari njema, yaani una jirani yako alijua hata kama umeokoka, ni hatari sana.
Ni kama unaenda kwa mganga kwa uficho. Kama huwezi kumhubiria mtu, hata jirani yako, kama huwezi kumwambia rafiki yako ukamwalika, jamani, karibu kesho kanisani, basi kuna hatari hapo. Mungu ana mkakati. Akiangalia anasema huyu nimemponya, nimemponya. Lakini kwa nini hakubeba kusudi langu? Kwa nini hakukaa kwenye nafasi? Kwa nini hakwenda kuhubiria wajane? Kwa nini hakwenda kuhubiria yatima? Kwa nini hakupeleka kwa wale vijana wanaangamia? Vijana wanavuta bangi, vijana wanahangaika, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, na wewe unaenda kanisani unashindwa kumnyokea rafiki yangu roho. Wiki ijayo tutakwenda kanisani. Si ndio maneno ya kiume? Lo, karibuni kanisani. Karibu kanisa. Karibu kanisa. Kwa nini kuzimu wana nafasi sana? Unakuta vijana wanapelekwa kwa waganga wa kienyeji. Wewe umempeleka nani kanisani? Mungu ana mikakati. Mwambie jirani yako, Mungu ana mikakati. Wakina Yohana hawakutulia, wakina Paulo hawakutulia, wakina Timotheo hawakutulia. Saa yote wanahubiri Injili, wanaonekana kama vichaa. Wakina Petro mpaka wanawekwa kwenye gereza, lakini bado wanahubiri Injili. Wewe umehubiri wapi? Mungu ana mkakati na wewe. Wewe uliyeniangalia, Mungu ana mkakati na wewe. Wewe uliyeniangalia, Mungu ana mkakati na wewe. Nasema wewe uliyekaa hapa, Mungu ana mkakati na wewe. Mungu ana mkakati. Mungu ana mkakati. Mungu ni master. Mungu ana mkakati. Anataka matunda. Anataka matunda. Anataka nini? Matunda.
Amina.
Inawezekana hata jirani hajui kama umeokoka. Mungu atusaidie. Kwa hiyo anasema baraka zako zimeshikamana na njia za Mungu. Andika hiyo point. Baraka zako zimeshikamana na njia ya Mungu. Mojawapo utaona una njia za Mungu, namba moja, haubabaiki. Mojawapo utajua una njia za Mungu, haubabaiki. Hata ugonjwa ukiingia, unasema mimi naye Mungu. Ugonjwa umeingilia njia gani?
Amen.
Kama ulikuja mguu wa kulia, toka mguu wa kushoto.
Amina.
Haubabaiki. Ukiona kuna jambo linakubabaisha, au zijui njia za Mungu. Utajuaje kama una njia za Mungu? Namba moja ya muhimu sana kwa Mkristo, haubabaiki. Ukiona unababaika, bado hujawa na njia za Mungu, hujazijua. Anasema njia zangu sio njia za mwanadamu. Endelea kusoma. Njia zangu sio njia za mwanadamu. Mawazo yake, unawaza huu ugonjwa utaniua. Mungu anawaza huu ugonjwa nitauondoa, alafu mtumishi wake atamsimamisha pale. Waseme, hey, huyu ambaye tulimaliza mbona anatembea? Hapa njia za Mungu hazichunguziki. Amen. Naongea na mtu mmoja anayetaka kwenda mbinguni. Nataka kwenda mbinguni. Anayetaka kwenda mbinguni. Anasemaje hizo njia? 55 bado tuko mstari wa 8.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu sio njia zangu, asema Bwana.
Ndio.
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu,
Amen.
Amina.
na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Kuna watu wakienda kanisani mawazo yao ni mawazo ya mateso tu. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Unapoingia kwenye nyumba ya Mungu, hata kama daktari amekuandikia huu ugonjwa hautapona, hata kama umechungulia hivi kaburi ukaliona hivi kaburi ukaliona hivi, ukishafika kanisani usione kaburi, muone Mungu. Muone Mungu. Nasema muone Mungu. Hata kama nyumba imepigwa mnada, muone Mungu. Hata kama nyumba inaenda kuuzwa, muone Mungu. Usije kanisani ukaona matatizo. Ukishaona matatizo, Mungu atashindwa kufanya kazi na wewe kwa sababu Mungu umemfanya mdogo, alafu shetani umemuinua mkubwa. Kuna watu wanaamini nguvu za giza kuliko nguvu za Mungu. Lazima uangalie, uwe makini sana. Kwa hiyo unapoenda kwa Mungu, nenda ukiamini nguvu za Mungu ni kubwa na mawazo yake sio mawazo yako. Lazima uamini. Kuna mtu anawezekana leo ametoka hajui mchana atakula nini, lakini akaamua moyoni mwake, hii 2000 naifanya kama nauli, lakini nikifika tu kanisani sitabaki na 2000, nitabaki na 10,000, nitabaki na 20,000. Nataka unabii wa mtu mmoja ambaye amekuja mahali hapa nauli. Ninataka unabii wa mtu mmoja ambaye atazidishwa katika jina la Yesu. Binti mmoja akasema, naona uzidisho. Mtu ananibariki 50,000, ananibariki laki, ananibariki 20,000, ananibariki milioni. Hivi unafikiri ni kawaida? Ni nguvu. Sema ni nguvu. Sema navuta, navuta, navuta. Sema navuta hiyo nguvu. Sema navuta hiyo nguvu ya uzidisho. Navuta. Hey. Ngoja niwaambie, unabii haupo kwako. Kwa sababu gani? Umekaa unavuta naye. Petro aliambiwa shusha nyavu. Wewe umekaa. Wenzako wanafanya vitendo vya imani. Sema navuta vitu vya thamani mimi. Navuta vitu vya thamani. Navuta euro, navuta paundi, navuta dola, navuta magharibi, navuta mashariki, kazi zote navuta mimi. Navuta vitu vya thamani, navuta mataifa wainijilie, navuta mataifa wanikumbuke, navuta mimi, navuta, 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 natamka kama nabii, navuta, navuta mwaka huu, navuta, navuta majumba, navuta magari, navuta afya, navuta ushindi, navuta afya, afya njoo, navuta, navuta kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, navuta, navuta mimi, navuta mimi, sio mtu wa kawaida, mimi sio mtu wa kawaida, navuta vitu vya thamani, navuta euro, navuta paundi, navuta pesa za Kitanzania, navuta kwa maana amesema wewe ni uzidisho katika jina la Yesu. Na wote waliokaa simama, sema amina. Ongeza sema amina. Sema namiliki, sema natawala, sema nainuliwa, sema naongezeka. Nitakuwa juu sana, nitapanda juu ya mlima, nitakaa juu ya majabali, nitayasimulia mataifa. Neno la kinabii likija linaweza lisiwe kwako, lakini ikawa kwa mwingine. Ndio maana usipende kumwangalia mwenzio, sikiliza kwa makini. Mungu anaongeaga kama kawaida, lakini angalia mchango wake sasa, angalia majibu yake sasa, angalia udhihirisho wake sasa, angalia utambulisho wake sasa, angalia kuinuliwa kwake sasa. Watasema huyu ni nani? Ametoka uponyaji. Atasema huyu ni nani? Ametoka uponyaji. Namuona ametoka uponyaji huyu, naona amebeba. Alikuja uponyaji, akarudi na makimbilio. Alikuja makimbilio, akarudi na uzima. Alikuja makimbilio, akarudi na uzima. Leo Mungu ananiambia nitabiri. Mungu ananiambia nitabiri. Mungu ananiambia nitabiri. Nataka uzidisho. Nataka uzidisho. Mwezi wa tano sio mwezi wa kawaida. Nimeandaa vazi langu nataka kuvaa, lakini Mungu akaniambia nataka uvae vazi langu la utawala.
Amen. Kwa nini ukitaka kuinuliwa usipate amen? Amesema waamini manabii ndipo utakapofanya nini? Fanikiwa. Nasikia kutabiri. Baadaye hapa utachukua noti hizi ya Kitanzania na ya kigeni, dola, dola, dola. Ila sharti moja, msichane. Msifanye nini? Sasa nikishaweka hapa, msichane. Msifanye nini? Msichane. Wewe utajiunganisha na ule upako. Najua kuna saa nyingine watu wanakuona milioni kwa sababu wanaziona. Anasema akili zangu sio akili za mwanadamu. Akili zangu mimi Mungu, akili zangu mimi Mungu, sio akili za mwanadamu. Wewe unamuonaje Mungu? Unamuona kama mwanadamu? Unamlinganisha Mungu na Piliton? Unamlinganisha Mungu na watoto wako? Unamlinganisha Mungu na mke wako? Unamlinganisha Mungu na nani? Anasema akili zangu sio za mwanadamu. Mungu anaweza akafanya chochote wakati wowote na saa yoyote na dakika yoyote. Kaa kidogo. Kaa kidogo. Upako utakutembelea hujawahi ona. Unajua kuna watu ni wagonjwa, kuna watu wako ICU. Sio ICU kwa sababu anaumwa miguu na mikono na kichwa. ICU kwenye mifuko yao. Kwa hiyo hata ukimtamkia anaona hii ni ya fulani, lakini sio ya kwake. Amesema akili zangu Mungu sio akili za mwanadamu, na mawazo ninayokuwazia mimi Mungu sio mawazo ya mwanadamu. Lazima umtoe Mungu kwenye wanadamu, usije ukamleta Mungu kwenye uhalisia wako. No, Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo. Kuna watu wanataka waponywe hapa. Mimi nimeona vifungo vya ajabu. Unapokea mgonjwa unasema Mungu huyu atapona. Mungu anakuambia wewe bandika mkono, kazi ya kuponya ni ya kwangu. Wala sio. Na nikumbuka tulikotoka ya kwamba Mungu akikuponya ana mkakati. Usisahau. Hapa nimesema nitatamka, lakini Mungu ana mkakati. Sio unatamkiwa dola unazipata kesho unaenda Marekani na kuacha hapa. Mungu hayuko hivyo. Mungu anataka, ana mkakati na wewe. Unaenda Marekani lakini unaendaje? Mungu unamwachaje? Kazi ya Mungu unaiacha. Kuna mahali niliona system ya vyombo nikatamani, nakwambia manguzo yamefungwa machuma yametundikwa, alafu imekuja, unaona hizi taa zimemulikwa hivi na huku zimemulikwa, alafu system moja, yani kama huu ukuta system moja ndio speaker na huku system moja ndio speaker, au ukiangalia huku mabesi nakwambia, nikasema Mungu, mbona nasikia naugua? Yaani hata uongei sana, ukifika mroho unasema haleluya. Yaani mpaka Kigagula anaanguka mweleka. Yesu akatamani. Unajua Petro alitamani, akamwona Yesu anatembea juu ya maji, anatembea anatembea. Yesu, Petro akatamani. Alipotamani, Yesu akamwona akamwambia njoo. Njoo basi. Njoo, njoo Petro, njoo. Njoo. Mwambie jirani yako, tamani vitu vya thamani. Tamani vitu vya thamani. Alafu Mungu akaniambia, nimeona kiu yako. Nimeona kiu yako. Nikamwambia sasa Mungu, kama umeona kiu yangu, una mkakati gani na mimi? Unajua sijapiga injili. Allah. Hii sauti ya mwamba.
Achana na hii spika, inaninyonga. Unaona? Hizi ni monitor. Monitor zimepangwa mpaka hivi. Kazi ya monitor ni kumsaidia mhubiri. Anaongea tu kidogo kwa mada, lakini tanyongwa. Kutoka hapo unapiga maji ya kutosha. Unajua unapiga maziwa ili upoze koo, kwa sababu umenyongwa hii moto. Sasa yale mavyombo nilivyoyaona, nikasema Mungu, kweli hivi ndio vinatakiwa kwenye ufalme wa Roho, nayo si uponyaji. Saa nyingine mtoto akipiga hiyo nasema pole. Unaona hiyo drums? Nikamwambia pole. Hapo kuna vifaa bwana. Kuna vifaa pale vinatakiwa viwe. Kuna maiki zinatakiwa ziname hivi. Kuna kidude huko chini kama kinabonyeza bonyeza huko chini. Najijua. Kuna kitu kinafanya. Mwambie jirani yako wewe. Masystem. Sema masystem yamepangwa. Ukiangalia, yaani ukifika hata kama ni wewe, ukifika kanisani sema wow. Una relax. Haupendi wewe? Hawa wananyongwa hawa. Hawa waimbaji. Saa nyingine mwalimu mwenyewe anaambia twende nenda. Amekaa na kibuyu hapo. Hebu onyesha kibuyu chako. Amekaa na kibuyu. Nini ananyongwa. Ndio maana saa nyingine jiongeze, mlete hata kikombe cha maziwa. Halo. Mungu atafanya. Sema Mungu yuko karibu. Mawazo yake sio mawazo ya mwanadamu, ni mawazo anayotuwazia yaliyo mema. Amen. Sasa kuna mtu anawaza ya kwake tu, kwa Mungu hashtuki, mshipa mshtuki. Mwambie jirani yako, mshipa unashtuka wewe kwenye mambo ya Mungu. Mwingine ashtuki, hii kunyonge sikunyonge kupita hivi. Eh? Alo. Basi Bwana, tuendelee. Sasa Ezekiel 8:8. Ezekiel 8:8. Nimekwambia mtu ambaye anajua kwamba njia za Mungu haogopi, hababaiki. Na mimi siogopi wala sibabaiki. Zile system nimetamani. Allah. Najua Mungu aliko karibu. Najua. Ezekiel 8:8.
Kitabu cha Ezekieli 8:8, neno la Bwana linasema, ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu, toboa sasa katika ukuta huu.
Ndipo akaniambia, mwanadamu anasema
Nami nilipotoboa, tazama, pana mlango, pana mlango.
pana nini? Kuna watu hawana milango. Mwambie jirani yako, mimi na mlango wa kupitia. Mwambie jirani yako, mimi na mlango wa kupitia. Na mlango wangu ni kwa Yesu tu. Na kwa Yesu. Acha kutoboa milango mingine ya wale. Unaenda kukaa kwenye kifua pale. Mwingine akaleta panga jipya. Nasema mchungaji, unaona hili panga wamelitoa tumboni. Nikamwambia kwenda, nimefanyiwa mazingaombo. Kama wametoa tumboni mbona halina kutu? Jipya limetoka dukani. Eti nimetolewa panga. Nikamwambia kwenda.
Sio mchungaji fake. Sema mimi sio pastor fake. Panga jafanyiwa Mungu akurehemu.
Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama, pana mlango. Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanayoyafanya hapa. Basi nikaingia, nikaona, na tazama, kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote. Na watu 70 na wazee wa Israeli walikuwa wanasimama na kuzielekea. Na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani, kila mmoja ana chetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi wa uvumba ilipita juu yao, ilipaa juu yao. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayoyatenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu? Maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameacha nchi hii. Akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda. Ndipo akanileta mpaka mlango kuelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kusoma baadaye uangalie ya kwamba hapa Mungu alikuwa anazungumza na watu ambao ufahamu wao umetiwa nuru. Sijui naongea na mtu, ufahamu wao umetiwa nuru, ili uone uponyaji, ili utunze uponyaji, ili uone vitu vya kimungu, lazima ukae katika utakatifu. Ninaposema utakatifu ni wewe mwenyewe na Mungu. Unaweza ukawa mtakatifu kwa mchungaji, lakini ukienda huko sio mtakatifu. Na Mungu anachotaka ni utakatifu. Utatunzaje uponyaji? Ni lazima cha kwanza uwe na neno. Sema neno. Neno ni mjumbe, na ule neno lazima ulisome. Na ukimaliza kulisoma ile neno lazima uombe. Neno ni mjumbe wa mwanadamu. Sema neno ni mjumbe. Neno ni unabii. Kama una unabii, maana yake una neno, na kama una neno, basi una unabii. Lakini nikasema ukitaka kutunza afya utaitunzaje? Namba moja nikakwambia lazima ulinde sana moyo wako. Na utaulindaje moyo wako? Zuia vitu vya namna hii. Namba moja nikakwambia zuia makwazo. Namba mbili, zuia majungu. Na watu wanapeleka majungu, na watu wanaleta majungu, na watu wanaondoa kazi ya Mungu, na watu wanadhibiti kazi ya Mungu. Majungu. Majungu utayajuaje? Utayakuta hata ndani ya kanisa. Majungu. Kwa hiyo zuia majungu ili utunze uponyaji. Hebu hiyo point. Zuia majungu ili utunze uponyaji. Kama utazuia majungu, uponyaji uliopokea yaani itakuwa adhabu mara mbili. Namba tatu, zuia sana hofu. Kuna watu wanatembea na hofu ya uchumi, hofu ya watoto, hofu ya ndoa. Zuia uoga. Kuna watu ni waoga. Methali 4:23, zuia uoga. Adui akitaka kukuua ataleta vikwazo. Nimesema adui akitaka kukuua ataleta vikwazo, na vikwazo namba moja ni hofu. Pointi nyingine, ukitaka kuishi katika afya, jifunze kujiwekea mikono. Usingoje kuumwa. Kuna watu wanasubiri waumwe ndio wajiwekee mikono. Omba hata ukiwa nyumbani kwako, mtu aombe. Ukimuuliza kwa nini uombe, Bwana akasema kwani mimi naomba. Jifunze kujiwekea mikono. Pointi nyingine, mkono wako ndio jicho ya Mungu.
Ya nguvu za Mungu. Nimesema mkono wako ndio nguvu ya jicho la Mungu. Habakuki 3:4, Marko 16:16, 18, utasoma baadaye. Jifunze kujiwekea mkono, utapata nguvu za Mungu. Sema utapata nguvu za Mungu. Kuna watu wana nguvu za shetani. Usingoje kuumwa. Namba 5, the anointing. Sema the anointing.
The anointing.
Wangapi wana mafuta ya upako nyumbani? Mafuta ya upako, ya anointing, ya olive oil. Wangapi wana? Sasa yatafute yakae ndani mwako. Jifunze kwa the anointing mwenyewe. Sasa unaenda kwenye uchumi, chukua mafuta ya upako. Mwambie na the anointing ikitokeza tu kwenye biashara, niwe na mvuto, nionekane. Nguvu ya uzidisho iwe ndani yangu. Naenda haraka haraka ili kumaliza. Njia za Mungu za uponyaji ndio hizi. Unajianointing mwenyewe mara kwa mara. Pointi nyingine, nguvu za Mungu zinaweza kusafisha, zinaweza zikakusafisha. Mungu alitumia kitambaa. Mungu alitumia kitambaa kwa nani? Kutoka kwa Elia kwenda kwa Elisha. Sema Elia na Elisha walikuwa mitume na manabii. Hichi kitambaa kimetoka kwa Elia kikaenda kwa upako wa Elia ukampata nani? Elisha. Jitamkie na hicho kitambaa cha upako. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni nguvu za Mungu. Pointi nyingine, Mungu alitumia kitambaa kwa Paulo kumponya wagonjwa. Umesikia? Mungu alitumia kitambaa kuponya nini? Wagonjwa. Lakini sio kitambaa kile ulichozoea. Halo? Kitambaa Paulo amekitumia, wagonjwa wakapona. Mtu asipojua kushinda atawapiga walioshinda. Nimesema? Rudia kwa sauti hiyo, ni pointi kubwa. Nimesema atawapiga walioshinda. Yaani mtu ambaye hana nguvu za Mungu ataanza kuwapiga wenye nguvu za nani? Za Mungu. Ataanza kuwapinga. Hata unabii ukija atasema hakuna unabii. Kwa sababu gani? Hana nguvu za Mungu. Kwa nini saa nyingine Mungu anashindwa kuongea? Kwa sababu gani? Unakuta watu wako mwilini. Kishakuwa mwilini, Mungu hana cha kufanya na mtu ambaye yuko mwilini. Kwa hiyo lazima ukumbuke kuwa unajianointi. Nguvu za Mungu zinakuwa juu yako. Hata upako ukija, unakuwa uko tayari, unakusaidia ule upako. Kuna mtu ananielewa? Sipendi watu wanazunguka huko nje, mtumishi Yusufu, ambie waingie ndani. 20.
Amen.
Kuna nguvu za Mungu ndio zinawafuta, alafu watakusubiri wala hawana wasiwasi. Hiyo nguvu ndio Yesu alitumia. Angalia Yesu, mikate mingapi? Na samaki akalisha maelfu na maelfu. Amina. Lazima uwe na nguvu za Mungu. Usipojua nguvu ya mafuta utayashambulia. Halo. Usipojua nguvu ya mafuta. Nilikwambia mafuta nini? Ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kuna watu wanashambulia mafuta. Mnatumia mafuta, mnatumia vitambaa, mnatumia nini? Kitu usichokijua hakitakusaidia. Wale wanatumia kwa sababu wanajua nini? Wana ufunuo. Sasa ndio maana unakuta makanisa mengine wanaanza kushambulia mafuta. Yule anatumia mafuta, yule anatumia vitambaa, yule anatumia unga, yule anatumia chumvi. Mwacha atumie. Huo ni ufunuo wake. Bwana Yesu asaidie. Ndio maana nimesema kitu usichokijua utakishambulia. Utakishambulia kabisa. Kama hujui upako wako utaushambulia. Utaushambulia. Sasa kusema hawa wanajifanyisha hawa. Hawa wewe uko hapo. Kuna kitu. Jamani, nguvu za Mungu zikushuka kwa mtu, anaweza akashtukia yuko kule nje. Na ajue amepita mlangoni au dirishani. Atajua baadaye. Sema amina, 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 amina. Nataka Mungu akupe nguvu. Wewe mwenyewe una uwezo wa kutamka. Wewe kichwani nyamaza.
Amen. Kwa hiyo kama hutajua nguvu ya mafuta utayashambulia. Utaanza kutukana, wanatumia mafuta. Nini? Kwa sababu haujui. Lakini anayejua kutumia, oh, wewe acha. Mimi siku moja nilikuwa nafanya biashara kama nyinyi, nauza duka. Na tabia ya kwenda kanisani, majira yakifika ya kanisani naenda. Mimi nilikuwa mvivu wa kanisani tangu nikiwa hivyo mshiriki. Kwa hiyo ninachofanya, ikifika saa ya ibada nakupa huo ufunuo, ukiutumia sawa, usipotumia sawa. Amen. Kwa hiyo ikifika saa ya ibada, na nilikuwa naenda mapema kwa sababu nilikuwa napenda kuimba. Na madhabahuni pale unasifu lisali, mwambie jirani yako acha kuhema ukasifu kidogo. Ni mbwa amekosa kidogo, umeishiwa pumzi. Ndio maana unaomba kidogo pumzi inaisha. Jifunze kusifu muda mrefu. Lisali zima ni la Mungu. Kwa hiyo mimi nikawa na waya saa 8 nataka kusifu, lisali moja la kusifu. Kwa hiyo nachukua mafuta anointing, naenda kwenye duka langu hii pembe, naambia hawa ni wateja wangu na anointing yangu, nikija niwakute. Natoka na naenda kwenye pembe nyingine, mtajua wewe, maduka yamepangana, mtajua wenyewe. Nachukua anointing yangu, hii ni nguvu ya Mungu, wateja wangu mkae hapa. Naenda kanisani, nikirudi niwakute. Ni anointing nimemaliza, alafu nimefunga mlango. Na mlango nilikuwa sifungi mzima mzima, nafunga grili, alafu huku wanaona mimi. Kwa hiyo watu wakija wanakuta siku wanasema tarudi baadaye. Wakija wanasema tarudi baadaye. Wakija wanasema hayupo, tarudi baadaye. Nikifika saa 1:30 wateja wanapangana hivi. Wanapangana hivi. Wanapangana hivi. Nasema siku moja kuna jirani yangu alikuwa anaitwa Recho. Akaniambia, Aneti, kwa nini wewe ukitoka alafu ukirudi ndo wateja wanamiminika? Nikamwambia Mungu aliniandalia wa kwangu, mimi si nienda kanisani. Wewe ulikuwa unauza. Kwa hiyo wewe umeuza wa kwako, umeuzia wa kwako na mimi wa kwangu hawa. Kwa hiyo Mungu anawasubirisha ili nikifika anifungulie. Anasema basi na mimi bwana nipeleka kanisani. Amina. Sema nikavuna kondoo. Sema nikavuna kondoo. Mwambie jirani yako nikavuna. Kile unachokifanya ndicho watu watajifunza.
Amina.
Lakini siendi kanisa, nini? Wateja watapita. Watapita wapi? Una ufahamu? Ufunuo. Hata kama ni bosi. Siku moja bosi anakuambia hebu nipelekeni kanisani kwenu jamani. Niliota vibaya. Na wabosi wanaotaga vibaya wewe. Na mabosi hao wanabebwa usiku wewe. Wanaenda kulima hao na vitambi vyao wewe. Wewe unachekesha wewe. Hao wanafanyishwa kazi. Nikavuna kondoo. Akasema basi hebu na mimi nipeleke. Tukapeleka. Nikampeleka. Tulipoenda naye akafunga duka. Tukaenda abudu. Kwanza alifurahia kuabudu kwanza. Piga sifa alifurahia. Alikuwa na mafresha fresha kuisha.
Amen.
Nikamwambia hiyo ni trailer. Tukaja saa 1:30, kuchelewa kawaida. Kufika pale saa 1:30, yeye anafungua. Eto naomba maziwa, eto naomba sukari, eto naomba nini, eto naomba hichi, eto naomba hiki. Wanakusanyika, wanakusanyika, wanakusanyika. Akaniambia sasa mtumishi, hebu mwambie mchungaji akanibatize. Nataka kubatizwa. Nataka kubatizwa. Hii nguvu sijaielewa, lakini nitaielewa mbele ya safari. Ikibatizwa nitaendelea mpaka leo na kuhubiria. Sasa hivi ni mtumishi yuko pale madhabahuni. Kuna watu wana moyo mgumu.
Kweli kabisa.
Alikuwa mrembo. Najua warembo. Ala, wewe sio mrembo. Kwa hiyo akiniona anaenda kanisani ananiita mshamba. Sasa hivi yeye ndio mshamba wa madhabahuni. Sema sema amen. Na Anointing. Mwambie jirani yako mvuto. Kwani kilichowavuta kwa Daudi ni nini? Angalia mafuta yaliyokwenda kumtafuta Daudi mapangoni, maporini, amevaa masendeu, mafuta yanamfuata Daudi. Wakuu wamekaa pale, ndugu zake wamejipanga na marubega, wanasubiri wapakwe mafuta na Samueli. Oh, hakuna mafuta yanamtafuta mtu. Mwambie jirani yako, mafuta huwa yanamtafuta mtu. Yalienda kumtafuta Daudi akiwa katikati ya pori. Karababasa, rababasa, yekelebosa. Mafuta yaliyomtafuta Daudi na wewe yakakutafuta mapangoni, yakakutafuta njia panda, yakakutafuta popote, yakaleta uzima kwenye maisha yako. Haleluya. Huyo ndio Yesu sasa. Mhubiri 9 mstari wa 8, nasoma mwenyewe. Haya ni mafuta. Yakobo 5:14, mgonjwa hawezi leta wazee kwa kutiwa mafuta, yule mgonjwa atapokea uponyaji. Bora ukose kitu kingine, lakini usikose mafuta. Na kwa mtu anasema, hey, leo yatanikoma ile mamizi. Siongelei mamizi wala nini, pesa ya mafuta yako ndani. Mafuta yako? Yale mafuta yalimtoa Daudi porini, yakamswaga, nenda. Kuna mtu amechaguliwa, yeye ni mafuta kwenye familia yake, yeye ni mafuta kwenye familia. Akiwa hayupo mambo yanakwama, akiwa hayupo mambo yanasimama, mpaka aonekane ndio hayo mambo yataenda. Isaya 10:27. Mafuta yanaenda kusimama. Mafuta yanaponya wagonjwa. Mafuta yanaponya wagonjwa. Mafuta yanaponya wagonjwa. In the name of Jesus. Jesus. Maisha unaishi sio ya kwako. Pointi nyingine, mafuta. Isaya 10:27. Mafuta yanaharibu mizigo na nira na magonjwa. Shiriki. Yohana 6:54-56. Shiriki meza ya Bwana. Saa nyingine huko nyumbani kwako mama yaeleweki, watoto wanaumwaumwa, shiriki meza ya Bwana. Usisubiri mpaka watangaze kanisani. Namba 7, tumika kwa Mungu kwenye nyumba ya Mungu. Tumika, tumika, wala usitumike kwa manunguniko. Tumika, tumika. Isaya 54:17 anasema kila ulimi, kuna watu wakiinua maneno juu yako, yale mafuta yatawaua. Sichezee mafuta ya mtu. Kutoka 23:25, mafuta yatakutumikisha, utatumika kwenye nyumba ya Mungu bila matatizo. Ukiwa una anointing, una mafuta, ana na nguvu za Mungu, kutumika kwa Mungu utakuwa unaona ni kawaida, wala sio mzigo. Kuna watu wakimtumikia Mungu kwenye nyumba ya Mungu wanaona ni mzigo. Kwa sababu gani? Wamepungukiwa na mafuta. Mafuta yanakaa ndani, hayakai nje. Yale unayopaka ni kama udhihirisho tu, lakini upako unakaa ndani. Namba 8, chunga unachokula. Kuna watu wanataka maisha marefu, angalia vyakula anavyokula. Mko bize na kuandika, nisikilize. Acha kuandika, nisikilize. Nisikilize. Utatunzaje uponyaji? Kuna watu wanataka wafike miaka aliyofika baba yangu, miaka 120. Baba amekufa miaka 110. Sasa angalia anachokula. Unakula nini? Chakula unachopika, angalia mafuta unayoweka kwenye hicho chakula. Tunataka maisha marefu na uponyaji. Sasa unapoanza uzee, kama sisi tumefika kwenye uzee, miaka yanafanya hivi. Angalia unachokula. Sukari, unakunywa sukari mpaka inaganda kwenye kikomo, na dalili ya kujua una sukari, subiri kumekauka hivi, Nakupa dalili, mimi ni mwanasayansi kidogo. Subiri pamekauka hivi, kakojoe mahali, sikojoe chooni. Sasa utatafuta kichaka cha kwenda kukojoa, nenda ukakojoe pale, alafu ukikojoa, baada ya muda ukirudi, ukikuta sisimizi wanatembea pale ulipokojoa, ujue una sukari. Daktari mkuu, mganga, ukikuta kuna sisimizi ujue tayari na nini. Unaniambia umejuaje? Utajua mwenyewe. Roho Mtakatifu ananifunua. Acha kunitafiti na kunichunguza chunguza. Amen. Kwa hiyo punguza sukari, punguza mafuta, punguza soda. Unataka kuishi maisha marefu, angalia hiyo vitu unakula, matambu, masigara. Unataka kuishi maisha marefu eh? Mwingine anakula manini? Mabiruki. Unataka kuishi maisha marefu, punguza unavyokula hivyo. Mwambie jirani yako, kula mlo kamili. Taniambia mchungaji, mlo kamili ni gharama. No, mlo kamili sio gharama. Nimesema unashinda kulima mboga za majani pale, kila kutafuta dagaa pale, kuna matunda, kuna nani, mapapai, kuna manini manini manini, unashinda kulima pale. Halo, chunguza unachokula ili ulinde afya yako. Kuna mwingine ameshika hivi, ndio maisha hayo. Kwa hiyo mimi mchungaji nikifundisha nakupa na mbinu, punguza na vyakula unavyokula, viangalie ni vyakula vya aina gani. Sio unakula machumvi unarudika we, unakunywa masukari we, unakunywa soda we, mafuta. Alafu unasema ndio nimeunga vizuri. Umekosea na unajua mwenyewe. Usimame. Simama. Simama kwa miguu yako mwenyewe. Chunguza unachokula. Utasoma Methali 23 kuanzia mstari wa kwanza. Magonjwa mengine hatuyakemei, ni uzembe wako. Mtu anapiga soda tatu tatu, anasema leo nimekunywa leo. Niliona maono eti watu wanamaliza kula, alafu wamepanga foleni, wanachukua mbili mbili. Mimi nikasema nitachukua hii. Unakunywa mbili, unaua seli zako za mwili, unajinyonga mwenyewe. Alafu baadaye unasema mchungaji, kemea pepo. Sio pepo, ni kutofahamu kwako. Hosea anasema wanaangamia kwa kukosa. Umeharibu mapafu hapo, unapiga seli